Majina yangu halisi Nyambura Mwangi na nilianza muziki miaka kama 5 iliyopita. Imekuwa about 5 years in the game.
Ulijuaje kwamba mimi Avril nina sauti na kipaji cha kuimba?
Na mbona ukajiita Avril? Ulitoka wapi?
Aha. Haya, Avril mwezi wa 4. Kwa Kifaransa ukitranslate April to Kifaransa ni Avril. Na hiyo ni jina nimekuwa nikitumia tangu nikiwa shule ya upili. Kwa hivyo ni kitu tu nilipenda hiyo jina na ikastick. Alafu watu wakaanza kuniita hivyo, kwa hivyo tukaendelea tu nayo. Alafu umeuliza swali nyingine?
Ulijuaje kwamba una kipaji cha kuimba?
Kipaji cha kuimba. Kusema kweli sikuwa najua niko na kipaji cha kuimba. Nilikuwa, unajua vile unaweza imba kwa shower, alafu uko tu, ilikuwa tu kitu napenda kufanya kama hobby. Lakini niligunduliwa na producer wangu, former producer anaitwa Lucas Bikedo, Gopa DJs. So akaniambia, naona kama wewe unaweza kuwa mwanamuziki. So njoo tuone kama tunaweza fanya kazi pamoja. So nikafanya background vocals za wasanii kadhaa. Alafu all of a sudden nikaambiwa sasa basi shika contract to sign kwa msanii kutoka.
Kwa hivyo Lulu, unaona kuna matumaini jinsi unavyoendelea kuimba kwa shawa, ipo matumaini.
Na matumaini.
Naam, wengi wanauliza kimya kimya kimekuwa kingi ni vipi?
Ilikuwa mwaka wangu wa ku internalize. Nilikuwa contract yangu ya Naogopa iliisha mwaka uliopita. So nilikuwa nahitaji kutengeneza team Avril. Kuna vitu vingi sana nilikuwa nahitaji kufanya kama kutafuta manager. Unajua watu fikiria muziki ni kitu tu unaamka asubuhi ama unamaliza shule leo alafu kesho unaanza. No, yangu nilikuwa nataka kuwa at least as professional as possible. So nilikuwa najaribu kupata different things, production, video, alafu pia kutunga nyimbo watu wanaweza kubali. So mwaka mzima nilikuwa tu just ku internalize. Alafu pia nilikuwa na ile uoga, sikuwa najua kama time yangu imefika kuwa an independent artist. Nilikuwa nashindwa nikijiuliza exactly.
Watu watakuchukuliaje?
Actually ndio ilikuwa shida yangu kubwa kabisa.
Ngo shida.
Na mzazi ulipomwambia mama, baba, mimi nataka kuimba,
Mwanzoni walikuwa a bit hesitant, walikuwa wanashindwa, ai, walikuwa wanashangaa, wanashindwa huyu kweli, lakini yeah, huyu anapotea huyu.
amepotea huyu.
Lakini nilichofanya, nilianza career yangu nikiwa university. So nikasema nitafanya hii na bado nitaendelea kusoma. Kwa hivyo hakuna kitu nitachukulia juu ya nyingine. Nitafanya kila kitu vizuri, nitapata degree yangu na baada ya hapo basi tuone nini nitaweza kufanya. So kwa ajili nilianza kuimba nikiwa bado university, I think hiyo already kutengeneza career ndio ilinisaidia sana kufanya hivi vitu vyote. Alafu pia wakaona kuwa ni kitu napenda kufanya, wakanikubalia tu.
Kwa hivyo unaweza kuwa msomi na ukawa mwimbaji.
Bila shaka maanake amesema na degree yake.
Kweli kabisa.
Unaposema zungumza mambo na degree, pengine ungeweza kutueleza ulisomea shule ya msingi wapi, shule ya upili ulisomea wapi hadi ukaenda chuo kikuu?
Shule ya msingi nilisomea Lions Primary School, Nakuru, hometown yangu, hometown yangu. Alafu shule ya upili nikasomea Moi Forces Academy Lanet pia Nakuru. Lakini sikumalizia kule, nilienda Kampala nikamalizia O na A levels Kampala. Alafu baada hapo nikaenda University of Nairobi, hapo ndo nilipata shahada yangu ya design.
Na tumeona umefanya kolabo kidogo, wakati mwingine una pia katika video ambazo we mwenyewe hauimbi. Sasa kuna tetesi hapa wanasema Kanze na Lulu muulizeni ni vipi Avril na Diamond Platnumz?
Swali nimejibu mara nyingi. Diamond alikuja Nairobi, alikuwa anataka kushoot video yake kesho. That's, yeah, ilikuwa inaitwa Kesho. So akasema akajaribu kutafuta leading lady, sijui utaweza sema jina Kiswahili. Akajaribu kutafuta leading lady kwenye video yake akakosa. So akapigia, alikuwa anafanya video Naogopa. So akasema, by the way kuna huyu dada anaitwa Avril, ningependa sana kumhusisha kwenye video yangu, sijui kama anaweza kubali. So nikapigiwa simu, fortunately sikuwa around, nilikuwa nafanya show Malindi. Vile tu nilirudi hivi, Diamond mwenyewe akanipigia simu akaniambia ningependa sana kwenye video yangu, sijui kama unaweza kubali. Tukaketi chini tukakubaliana, nikakuwa kwenye video yake. So baada ya hapo tunaanza kusema story, mara story hapa, mara story kule, lakini ilikuwa tu kazi kati ya wasanii wawili wanaoelewana. Mimi nikienda Tanzania ningependa kupata usaidizi kule, so, kama vile tu alipata usaidizi hapa Nairobi.
Mzee hapa. Sasa tunasema kuna nukia kolabo, maanake umesema una rafiki. Je, kuna kolabo inanukia kati yako wewe na Diamond?
Si ushinda tukiwasiliana.
Tungoje tuone kama Tungoje tuone.
Tungoje tuone. Viko jikoni bado vinapikwa.
Kweli.
Wengi wajua wasanii wanasema kwamba hawajui kama Avril ametoa nyimbo mpya, ndio maana wanazidi kuuliza kimya kingi, kimya kingi. Lakini kabla ya hapo, manake mtazamaji ataweza kutuangusha kibao chake hicho kipya baada ya muda usio mrefu. Wengi wana umeolewa? Hilo swali hilo, alafu tukishamaliza tutamaliza na waimba.
Pete hii lakini bado sijaolewa.
Kwa hivyo mwenyewe yupo.
Mwenyewe yupo. Alikuja akaniambia niaje, kuna venye.
Kwa hivyo harusi karibuni.
Harusi karibuni. Inshallah.
Utatuambia mapema tuone kama tutavaa sare.
Tutashona sare, wana tunajua kuvaa sare.
No.
Tunajua kuvaa sare ukituita katika usimamizi ama kuja tu harusini tutawakilisha vilivyo,
Tuserve keki keki.
Lazima, lazima, lazima.
tutaserve keki. Naam. Mtazamaji, basi sidhani lipo la ziada. Lulu na la ziada, nadhani itakuwa ni vyema kuweza kumuuliza Avril aweze kutuimbia kibao chake ili watu waweze kufahamu ya kwamba hakuwa amenyamaza kimya, alikuwa yuko jikoni anapika.
Kidogo tu labda utuelezee wimbo huu ambao uko karibu kuimba kwa sasa. Unamaanisha nini hasa, maana yake ya ndani? Ni nini kilichokufanya kwamba unatoa wimbo mpya?
Mwenyewe iko inspired na actually nikiandika mi huwa inspired na vitu vinavyotukia kwenye maisha yangu na especially wasichana wa karibu na mimi. So ngoma hii yenyewe niliandika inaitwa Nikimuona, na ni ngoma ya unajua zile wiki za kwanza kwanza umemeet jamaa unampenda.
Kwa hivyo umemwandikia mpenzi wako?
Kuna vile nilimwandikia, kuna inspiration kwake, lakini inspiration haswa ni kuhusu nimeshindwa sasa niseme nini, lakini basically hizo wiki za kwanza kwanza ukiwa kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi, penzi ikiwa bado liko changa, kweli huwa ni tamu.
Mimi nitawasema Nabii Msafari. Kwa hivyo penzi ufifie.
Ushaanza kuleta zua la kesho sasa. Avril, kabla hajaendelea zaidi, maanake ataendelea, naomba tubagie kibao kipya.
Sawa sawa, acha niwaimbie.
Mtazamaji, ni Avril huyo ambaye tumeweza kumjua na tumeweza kumuuliza maswali ambayo umeweza kutuuliza wewe kwenye mtandao wa Twitter na vile vile kwenye mtandao wa 2442. Kwa hivyo sasa tuburudike na kibao. Shukrani sana kwa kujumuika nasi. Usiku mwanana.
Oh, nikimuona eh. Nikimuona eh. Oh, nikimuona, ona, ona eh. Tumejuana muda mfupi na yeye, wiki moja au mbili sijui. Nilipomuona nilijua ni yeye, sababu mi na feel tumejuana milele. Shida moja ni kuwa nikijipa kwa urahisi sitapata heshima. If I act like a queen, you'll treat me just like a queen. But if I act so cheap, then you'll treat me so cheap. Nikimuona eh, waweza dhani mimi ni fala. Nikimuona eh, I swear my heart skips a beat. Nikimuona eh, waweza dhani mimi ni fala. Nikimuona, ona, ona eh. Stranger, you may say, aha, indeed it seems. Nilivyofunzwa na mamangu ni hivi, heshima zangu, hisia zangu ziwe daima akilini, lakini bado kuwa naye ukweli sifichi. Shida moja ni kuwa nikijipa kwa urahisi sitapata heshima. If I act like a queen, he'll treat me just like a queen. But if I act so cheap, then he'll treat me so cheap. Nikimuona eh, waweza dhani mimi ni fala. Nikimuona eh, I swear my heart skips a beat. Nikimuona eh, waweza dhani mimi ni fala. Nikimuona, ona, ona eh, unirumie rumie, my baby, naomba usinitese, unipeleke kwa mama, atatupatia mali, tufunge ondoa